Bandari ya Mwanza Kusini iko kwenye jiji la Mwanza, maeneo ya Igogo, wilaya ya Nyamagana. Na bandari hii eneo lake kwa ukubwa wake ni hekta 12, lakini eneo letu la kuhudumia meli ni takriban mita 210. Na bandari yetu hii ina miundo mbinu mbalimbali, lakini pia ina maeneo ya kuhifadhia mizigo. Kuna reli ya kati ambayo inaingia hadi bandarini kwa ajili ya kusafirisha mizigo inayopakiwa kwenye mabehewa. Bandari yetu hii inahudumia zaidi mzigo unaotoka na unaokwenda nje ya mipaka ya Tanzania, kwa maana tunapata meli kutoka nchi za Uganda pamoja na zile nchi ya Kenya. Bandari yetu hii kimsingi ndio bandari kubwa kwa maana ya kuhudumia shehena na ndio bandari yetu kuu ya kuhudumia shehena. Tukiangalia zile nyingine zimejikita zaidi kwenye kuhudumia zaidi abiria pamoja na mizigo midogo midogo, lakini hapa hatuhudumii abiria, hapa tunahudumia meli za mizigo peke yake. Kama mnavyoona ndugu waandishi, eneo hili ni kubwa, lakini kuna shughuli mbalimbali zinaendelea. Kuna miradi ambayo serikali inatekeleza kwa kupitia taasisi ya Marine Services ya ujenzi na ukarabati wa meli mbalimbali, lakini pia kuna study inayofanyika kwa ajili ya kuiendeleza bandari hii ifikie kiwango, improve zile utendaji wake wa kazi wa kila siku, kama ile miradi mingine ambayo inafanyika kwenye bandari za Kemondo na Bukoba pamoja na pale Mwanza Kaskazini. Na hapa pia kutafanyika mradi mkubwa wa maboresho ya bandari hii ambao utaboresha maeneo mbalimbali pamoja na hii gati ambayo tunaitazama kwa sasa. Mizigo mikubwa inayoingia hapa ni bidhaa za viwandani kutoka nchi za Uganda na Kenya, kwa maana vigae, nondo, bidhaa za mafuta, bidhaa za chakula, lakini pia misumari pamoja na bidhaa nyingine mbalimbali za ujenzi pamoja na za viwandani. Lakini hata kutoka Tanzania kuna bidhaa mbalimbali za chakula zinakwenda kwenye hizo nchi za Uganda na Kenya. Lakini hivi karibuni tumeshuhudia ukuaji mkubwa sana wa shehena ya makaa mawe ambayo inahudumiwa katika bandari hii pia inayokwenda kwenye nchi za Uganda pamoja na nchi za Kenya. Kwa hiyo kimsingi bandari hii ndio bandari kubwa, kwa maana ndio kiunganishi kikubwa cha mipaka ya hizi nchi za Tanzania, Kenya na Uganda, kwa maana mizigo inatoka na kwenda katika nchi hizo. Hii bandari imeunganishwa na miundombinu ya reli ambayo inafika hadi kwenye eneo letu la daraja tunaita linkspan. Kwa hiyo kwenye hilo daraja ndio meli zile mahususi kwa ajili ya kuhudumia mabehewa, tunaita wagon ferries, huwa inaegesha kwa ajili ya zile behewa kuingia kwenye meli na kusafirishwa kwenye nchi jirani. Kwa hiyo eneo hili ndio linahudumia wagon ferries zote ambazo ziko katika eneo hili. Na wagon ferries zetu hapa ambazo tunazitumia kwa sasa, kuna hii ambayo iko kwenye ukarabati ya MV Umoja, lakini pia kuna MV Kahawa ambayo ndio inahudumiwa kwa sasa, wakati hii MV Umoja inasubiri imalizike matengenezo kwa ajili ya kuendelea na shughuli za ubebaji wa shehena zake. Kuna mizigo ambayo inatoka kwenye viwanda ambavyo viko kwenye ukanda huu, lakini pia kuna mizigo ambayo inatoka kwenye viwanda ambavyo viko nje ya ukanda huu wa kanda ya Ziwa, kwa maana viwanda vya Dar es Salaam na mikoa mingine ambavyo vinatengeneza bidhaa zao na kuexport katika hizi nchi za Kenya na Uganda. Lakini ukiangalia shehena kubwa ya hapa ni ya import and export, lakini transit ni shehena ndogo, lakini jitihada zinaendelea kufanyika kuhakikisha kwamba tunakuza, tunaongeza shehena ya mizigo ambayo inapitia kwenye ushoroba wa kati, na jitihada zinaendelea kufanyika kama tunavyoona.
Serikali inaendelea kuwekeza kwenye ujenzi wa reli ambao tunaamini kabisa itasaidia kwa kiasi kikubwa sana kuhakikisha kwamba huu shoroba unakuwa na nguvu zaidi na mzigo na biashara baina ya Kenya na Uganda na nchi ya Tanzania zinaongezeka.
Mimi kwa majina naitwa Mhandisi Abel Gordon Guanafio, ni mhandisi wa meli kwa professional, lakini pia ni kaimu mhandisi mkuu wa kampuni ya huduma za meli ambayo makao makuu yake yapo Mwanza. Tangu meli imeshushwa majini kutoka kwenye cherezo, kazi zinaendelea ni za ndani, lugha ya kitaalamu wasema ni interior works, accommodation, mifumo ya umeme, kujaribu mitambo na kuiunganisha yote, mifumo yote ya meli kwa jumla ya ndani ndio inaendelea sasa hivi kukamilishwa ili meli sasa ielekee kwenda kupata commission. Kabla meli hii haijaanza kuundwa, tuliwasiliana na watu wa bandari, tuliwapa vipimo vya meli hii inayoundwa, ina urefu gani, itakuwa na kina gani cha kuzama bandarini, upana wake. Kwa hiyo ili waweze kuboresha miundombinu ambayo iko katika bandari za Ziwa Victoria, ukianzia hapa bandari ya Kusini, bandari ya Kaskazini, Bukoba, Kemondo na bandari zingine za nchi jirani. Of course hizo ni mawasiliano ya nchi na nchi. Kwa hiyo tuko karibu sana na watu wa Tanzania Ports Authority, tuliwasiliana nao na ndio kilichokifanya. Na ndio maana hata meli sasa hivi mnaiona hapa imeegeshwa, kwa maana kwamba tuliwasiliana nao, walichimba kina cha kupata kina cha meli kuelea, tukaangalia usalama huo, urefu wa meli mpaka kuiegesha hapo tulipo. Kwa hiyo wanafanya hivyo hivyo hata bandari zingine, ili mwisho wa siku meli ikikamilika sasa kusiwe tena na changamoto hiyo ya kwamba meli imeshindwa kuegeshwa mahala kwa sababu miundombinu haujaboreshwa. Meli hii ambayo inaundwa, ambayo mnaiona hapa inaitwa MV Mwanza hapa kazi tu, ina urefu wa mita 92.6, mita 92.6, upana wake mita 17. Uwezo wa kubeba yamake ni meli ya abiria na mizigo. Mizigo itabeba tani 400, lakini ikiambatana na gorofa ya kubeba tunaita deki, gorofa ya kubeba magari 20 madogo na trucks zile kubwa 3. Lakini itabeba abiria 1200 na tani hizo 400 za ujumla wake, tunaita general cargo.